Mzazi wake. Mashauri alishangaa sana babake kumtambua. "Nisamehe mwanangu, nisamehe." Alianza kulia tena. Aliangua kilio kilichowafanya wauguzi kutoka katika afisi zao kuja kuona kinachoendelea. Lombo alimshauri Mashauri amtulize baba yake. Akaomba kumwacha na mzazi wake. Walikuwa na mengi ya kuzungumza. Mashauri alimwomba kunyamaza ili asiwasumbue wagonjwa wenziwe. Sagilu alinyamaza, akapanguza machozi. Ndipo alipomwambia Mashauri kwamba angetaka kumwambia jambo. Mashauri alivuta pazia lililokuwa karibu na kitanda chake. Mzazi na mwanawe wakawa na faragha ya kutosha. "Mashauri, nilikuomba msamaha mara elfu, hukunisikia. Sasa nakuomba tena. Umenisamehe mwanangu?" "Nimekusamehe. Sasa niambie ulichotaka kuniambia." Mashauri alitamka bila kumtazama. Sagilu aliposikia maneno hayo alifurahi sana kiasi cha kutokwa na machozi. Machozi ya furaha yalimtiririka ovyo. "Natumaini sikuja hapa kumtia kichaa tena," Mashauri aliwaza. Akasubiri hadi babake alipotulia. "Mwanangu, nilifanya kosa kubwa ambalo hakuna mzazi yeyote matuo angethubutu kufanya. Usuhuba wangu na Cheia ulikuwa kilele cha uovu nililotendea jamii ya Wakule. Uliponitupa na mamako kunikimbia, nilijua nimeasi jamii yangu. Nikiwa huko katika behewa la tafrija, nilikuwa nikitabaradi katika kiburi cha ujinga. Kiburi kilinitoa, nikawa sioni kosa hata nikionyeshwa. Lakini mwishowe niliamua kulivurumisha behewa hilo la upotovu juu ya mwamba, behewa la maasi na maangamizi ya nafsi iliyoshiba kiburi. Alipotamka haya alisita. Machozi yalianza kumtoka, akayapanguza kwa viganja vya mikono yake. Wakati huu wote Mashauri hakutamka neno. Alitulia tuli kumsikiliza Mwasi akiungama makosa yake. Alikuwa amemchukia babake kiasi cha kutojali hata hali yake. Sagilu alipanguza kamasi ambalo lilikuwa likimtiririka na kuendelea. "Mwanangu, niliamua kwenda kwetu Munyuni, nyumbani kwa Wakule wenyewe, katika kitovu cha jamii yangu. Nilitaka utakaso kulingana na jadi yetu kwa mwiko huo niliouvunja na mapungufu niliyofanya. Sikumwambia mtu yeyote na hadi leo hakuna ajuaye. Wajua, mwanangu, kila jamii ina vituko vyake vya maasi ambavyo huvunja kupitia kwa mila na matambiko. Nadhani nilikuambia mambo haya zamani. Hapa alimtazama Mashauri ambaye alitikisa kichwa kukubaliana na hilo. Tabasamu ya ghafla ilichanua usoni mwa Sagilu, tabasamu iliyodhihirisha wazi makunyanzi usoni mwake, makunyanzi yaliyotokana na madhila ambayo alipitia. Tabasamu hii ilimfanya Mashauri kunyemelewa na hisia za huruma.
Kama yale? Haidhuru, hakuwa na sifa nzuri, lakini alilofanya lilipigilia msumari wa mwisho katika kasha la majeraha ya wale waliowaudhi, kasha la waliowatesa kwa njia nyingi. Nilipotoka Mumini baada ya tambiko kufanywa na wazee wa ahali yetu, nilijihisi salama. Wavyele wetu walinitoa ukumba, nikahisi kama mzigo mzito niliobeba ukiinuliwa kutoka mabegani. Nikarudi taharia, lakini nilipoona jinsi mali yangu ilivyokuwa ikitawaliwa na kumilikiwa na serikali, hapa alisita na kupiga kidogo. Lakini baba, ile haikuwa mali yako, ilikuwa mali ya umma, Mashauri alitamka. Kijana, hujui uchungu niliohisi, baba mtu alitamka. Uchungu uliokutia kichaa, ukakufanya kuwa kinyago cha kuchekwa hata na watoto manjiani. Mashauri alitamka bila kujali hisia za mzazi wake. Kisha aliaga na kuondoka. Chifu Mshabaha alipigwa kalamu na waziri anayehusika na masuala ya kiutawala. Hii ilitokana na matokeo duni ya uteuzi wa wajumbe. Ilidhaniwa kwamba hakumsaidia mtemi kupata ushindi wa wateuliwa wengi katika maeneo mengi. Kwa hivyo akamwaga unga. Mshabaha aliyeshabihiana ukorofi na Sagilu mfano wa mamba na kenge, alimwambia mzee huyo kila alipomwona, ana uhusiano gani tena na Majununi? Siku moja Mshabaha alimtembelea Mangwasha katika afisi yake. Mangwasha alikuwa amefungua afisi mjini ili kushughulikia vijana na watoto wa mitaani. Alipata ufadhili kutoka katika mashirika mbalimbali ya kuwasaidia watoto. Alihisi kwamba kizazi cha kesho kilikuwa kikiangamia taratibu. Mshabaha aliomba kuketi. Ombi lilipokubaliwa, Mangwasha alimuuliza lililomleta pale. Mangwasha, guu hili ni lako, nimekuja kuomba msamaha, Mshabaha alianza, lakini Mangwasha akamkatiza kwa kusema, Mshabaha, sina haja ya msamaha wako. Kama una jingine sema na kusikia. Samahani Mangwasha, nina shida kidogo, ninaomba usaidizi. Sikuwa nikilipa ushuru katika biashara zangu. Sasa wanataka kuzifunga na kunipeleka kotini. Ni pesa nyingi sana. Naomba utumie uwezo wako katika afisi yako ili angalau nipate mkopo. Nitakuwa nikilipa polepole. Nitakupa hata bakshishi juu. Na kuhakikishia sitakukosea. Mshabaha alieleza kwa unyenyekevu uliomchekesha Mangwasha. Hakuamini asidi yule angemwendea na kofia mkononi kutaka usaidizi wake, kwamba angemnyenyekea kiasi kile. Ni jambo lililomtia adha. Huna aibu wewe hata ya kuja hapa? Ukabili mlango na uondoke hima. Toka! Mangwasha alipaaza sauti na kusimama. Mshabaha alipoona maji yanazidi unga, alijitoa kutoka.
Akatoweka. Kwa miaka mingi, Mshabaha alikuwa akikusanya mizigo ya mimba. Sasa alifahamu fika kwamba mzigo huo kamwe hauchukuliki. Fedheha ikamshika, uso ukamshuka. Sasa mambo yakamtokea puani. Mangwasha alimpigia Bungulu simu akamweleza yaliyojiri afisini mwake. Bungulu hakuamini kwamba Mshabaha alikuwa msahaulifu kiasi hicho. Uadilifu haununuliwi na wala haununuliki. Angefahamu hili, angejiepusha mengi mabaya. Bungulu alitamka. Naam, na asiyejua utu si mtu, alitamka Mangwasha. Siku ya kuwasilisha vyeti vya uteuzi iliwadia. Lonare akasindikizwa na umati mkubwa wa wafuasi wake. Walipokuwa wakirudi nyumbani, Lonare alitazama nje dirishani akamwona mwanamke aliyekuwa akiongea kwa njia ya simu. Alimtambua, ndiye aliyetumwa na Lesulia kumwekea sumu katika kinywaji chake. Alimtambua kutokana na alama ya kovu shavuni. Hakuwa amemtajia yeyote habari hizi. Baada ya jaribio hilo, Cheia alitoweka kama moshi. Hakuonekana hadi wakati huu. Hey, Mashauri, simamisha gari. Yule mwanamke lazima akamatwe. Ndiye aliyetaka kuniangamiza wakati mmoja, Lonare alitamka kwa sauti. Mangwasha alishtuka, akasalia kumkazia macho tu bila kutamka neno. Cheia, ni Cheia, Mashauri alitamka akaegesha gari kando ya barabara. Alichomoka kutoka pale mbio akimfuata Cheia. Hakuamini Cheia angeweza kutekeleza kitendo cha kikatili jinsi ile. Kumbe alikuwa akimposa nyoka. Mwenyezi Mungu alimnusuru alipoachana naye. Huku nyuma alifuatwa na Mangwasha na wenzake. Sauni alipaaza sauti na kusema, "Mkamateni, mkamateni muuaji, mshikeni." Umanyama ule ulighafilika. Msichana mrembo kama yule angewezaje kuwa muuaji? Mangwasha hakuamini macho yake. Alisimama kumtazama aliyetaka kumtoa Lonare roho. Watu wakaingia mbioni kumfukuza Cheia. Huyu alipomwona Mashauri, alimwonyesha visigino mara moja. Alitoka pale mbio kama mwehu kuelekea barabara kuu ya mji. Aliivuka bila kujali magari yaliyokuwa yakipita kwa kasi. Umati mkubwa sasa ulimfukuza Cheia. Mashauri akahisi kovu lililo moyoni likikwaruza upya. Cheia alipoona Mashauri anamkaribia, alivua viatu akaongeza kasi miguuni. Alikwepa wachuuzi waliochuuza bidhaa zao kando ya barabara, wakati mwingine akikanyaga vitu vyao. Aliandamwa na matusi kutoka kwa wachuuzi hao, lakini hakuangalia nyuma. Aliruka mikokoteni iliyokuwa kando kando ya barabara kwa ustadi.